Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch, nikukumbushe tena leo ni siku nzuri sana ambayo imetujia machoni pako wewe hapo. Pia Mwenyezi Mungu akaamua kutubarikia siku hii njema ambayo hali yake ya hewa imekaa poa sana katika upande huu ambao mimi nipo na wewe ambao hupo hapo ulipo katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Niweze tu kukwambia katika siku hii ya leo Bongo Touch imeweza kusogezea story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii. Cha muhimu tu wewe ambacho unatakiwa kukifanya, usisahau kusubscribe channel ya Bongo Touch, pia ulike, share, alafu achia comment yako. Comment yako inatusaidia sisi kufanya marekebisho katika channel yetu ya Bongo Touch. Unapomaliza kufanya subscribing ya channel ya Bongo Touch, usisahau kutana notification, nikimaanisha kwamba unatakiwa ubofye alama ya kengele inayokujia katika screen yako punde tu ya kufanya subscribing ya channel ya Bongo Touch. Siku hii ya leo Bongo Touch umeweza kukusanyia story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii, nikimaanisha ya kwamba tunamzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto. Kama tunavyofahamu, Hamisa Mobetto alikuwa ni mwanamtindo, pia ni mwanamuziki, pia ni mwigizaji wa Bongo Movie katika tasnia hii ya sanaa hapa Tanzania, nikimaanisha kibongo bongo. Na kwa sasa hivi Hamisa amebase sana katika upande wa music na wanamitindo sana sana, nikimaanisha kwamba ameweza kutoa tena wimbo wake mwingine kuachana na ule aliotoa Madam Hero. Ameweza tena kutoa wimbo wake mwingine ambao kwa sasa hivi una trendi sana katika mitandao ya kijamii, nikizungumzia sana sana YouTube, umeshika trending namba 2. Ina maana Inama ni namba 1, alafu unafuata wimbo alofanya Hamisa Mobetto na Christian Bella unajulikana kama Boss, umekuwa una trend namba 2 katika YouTube. Siku hii ya leo nimeamua kukusogezea story ambayo inamhusu Hamisa. Hamisa aliweza kufanyiwa interview katika 89 Block ya Wasafi FM na alizungumza mambo mengi sana ambayo mimi na wewe hatuyafahamu. Kwanza kabisa Hamisa, kitu cha kwanza kabisa ambacho alikizungumzia ni kukanusha kwamba yeye katika maisha yake hawezi kugombania mwanaume. Kama tunavyofahamu, Hamisa amekuwa akiandamwa sana na story mbili tatu kuhusu kwamba Hamisa huwa anachukua mabwana wa watu, nikimaanisha kwamba anaiba wapenzi wa wanawake wenzake. Kwa hiyo katika hilo hapo Hamisa aliweza kukanusha kabisa kitu ambacho kimezungumzwa juu yake, na akasema ya kwamba yeye hawezi kabisa kugombania mwanaume. Alafu pia katika issue ambayo alikuwa anadaiwa kwamba alimchukulia mwanadada Taia mpenzi wake kipindi ambacho alienda kwenye tour kule Zanzibar, aliweza pia kukanusha na kusema kwamba yeye hakumchukulia mwanadada Taia mpenzi wake wala hakujua kama wana mahusiano, yeye ndiye alikuwa na mahusiano na yule kaka. Alafu pia kitu kingine ambacho yeye alikizungumzia, alisema kwamba akiona tayari mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano ameweza kuchukua nafasi, yani nikimaanisha kwamba mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano ameweza kuhangaika ama kuona mwanamke mwingine zaidi ya yeye ambaye yuko naye kwenye mahusiano, huwa anaachia yeye aendelee kung'ang'ania. Ndio kitu ambacho Hamisa Mobetto aliweza kufunguka. Na nikwambie tena kitu kingine ambacho Hamisa Mobetto aliweza kufunguka ni kuhusiana na swala ambalo yeye aliweza kulisema katika mitandao ya kijamii na alipofanyiwa interview mbalimbali ya kwamba anatamani na anatarajia kuwa na watoto 7, nikimaanisha kwamba sasa hivi ana watoto 2, kwa hiyo kilichobaki tu ni yeye kuwa nao watoto 5. Na situation nzima au hali halisi ambayo yeye alikuwa anahitaji kuwa na hawa watoto 5, amedai ya kwamba hawa watoto 5 anataka awapate akiwa tayari kwenye ndoa. Na ninavyozungumza na wewe hapa, Hamisa Mobetto aliweza kukanusha na kusema kwamba kwa sasa hivi ana mahusiano yoyote ya kimapenzi na mwanaume yoyote, nikimaanisha kwamba yuko single. Aliendelea kuzungumza mengi sana. Pia kuna swali lingine ambalo sisi tunalifahamu tunavyozidi kutembelea mitandao ya kijamii inayomhusu Hamisa, ya kwamba Hamisa inavyosemekana chini ya carpet ana mahusiano na Simon Msuva ambaye previous alikuwa ni mchezaji wa timu ya Yanga, nikimaanisha ya kwamba kwa sasa hivi anachezea timu ya Morocco, lakini kwa mara ya kwanza alikuwa ni mchezaji wa timu ya Yanga. Sasa niweze tu kukwambia Hamisa Mobetto aliweza kukanusha hayo yote ambayo yalizungumzwa kwake au ambayo anasemwa chini chini katika mitandao ya kijamii. Alikanusha kabisa na kueleza ya kwamba yeye hana mahusiano kabisa ya kimapenzi na mtu yoyote, akimaanisha kwamba yuko single, na kitu ambacho kinamfanya yeye kuwa single, amedai ya kwamba yeye amechoka kuzungushwa.
Yani amechoka sana kuzungushwa na mahusiano. Kwa hiyo alichoamua ni kufocus kwenye maisha yake, kutengeneza maisha yake ya baadaye yeye na watoto wake Mwenyezi Mungu atakapomjalia ndoa. Hamisa Mobetto, na nukuu alivyosema katika interview aliyofanyiwa, alisema sina mpenzi na wala mama yangu hajawahi kuwasiliana na mpenzi wangu, kwa sababu Hamisa Mobetto iliwahi kudaiwa kwamba mama yake ndiye anayewasiliana na mpenzi wake na baadhi ya vitu ambavyo yeye anavifanya mama yake anafahamu zaidi, lakini alikanusha na kusema kwamba yeye hana mpenzi kabisa wala mama yake hana mawasiliano yoyote na mpenzi wake. Kingine ambacho Hamisa Mobetto amesema ni kwamba kitu ambacho watu hawakifahamu, yeye ni msanii mkubwa sana na anafanya mambo yake kwa sasa hivi, anataka ajitahidi sana kwenye music, na akisema kwamba mziki hajaanza leo, ameanza kabla hata hajaingia kwenye uanamitindo. Alikuwa anapenda hicho kitu, kiko kwenye damu, alikuwa anakifanya kuanzia akiwa shule, yani nikimaanisha kwamba akiwa shule ya msingi, sekondari na kadhalika. Sasa niweze tu kukwambia alifunguka pia na kueleza kwamba kitu ambacho watu hawakifahamu katika mitandao ya kijamii ni kumzungumzia mtu kwa vile ambavyo wao hawamfahamu, na ni kitu ambacho kinamkera sana. Ndio maana yeye ikitokea skendo yoyote ambayo inamuhusu huwa anakaa kimya, anafanya mambo yake mengine akiamini kwamba ni mitandao na litaisha. Ni kwa nini Hamisa alifunguka na kusema vile? Alifunguka na kusema vile kwa vile ambavyo inadaiwa ya kwamba ameanza kurudiana tena au kumnyemelea Majizo wa Elizabeth Michael, nikimaanisha kwamba yeye ndiye chanzo cha kusababisha Elizabeth Michael kutangaza ya kwamba kwa sasa hivi yuko single, nikimaanisha kwamba hata ile pete aliyovalishwa mume wake mtarajiwa Majizo ameweza kuitupilia mbali na kuamua kuwa single kwa sababu aelewi, anazungushwa zungushwa, aelewi. Na kile ambacho kinadaiwa kwamba Mobetto ndio sababu kwamba ameanza tena kumnyemelea Majizo. Kama tunavyofahamu, unajua mzazi, yani ukishapata mtoto na mwenza wako, mkizaa mtoto tayari nyinyi ni wazazi, hamwezi kukwepana. Kuna mambo ya kuzungumza juu ya yule mtoto ili kumjengea yule mtoto maisha mazuri, kumpatia haki zake za msingi, na yule mtoto ajisikie kwamba na yeye anathaminiwa kama watoto wengine na apate haki zake zile ambazo ni haki elekezi kwa kila mtoto katika dunia hii. Sasa niweze tu kukwambia Hamisa alikanusha kabisa, akasema yeye hizo story hazifahamu wala hana tabia yoyote ya kumgombania mwanaume wa mtu wala kuchukua mume wa mtu. Yeye yuko na mahusiano yake. Yeye yuko na mahusiano yake. Ila cha muhimu sana ambacho yeye huwa anakifanya ni kukaa kando, kupisha mambo yaendelee, kwani yeye akiamini ya kuwa yeye akisonga mbele basi vile vitu vitasahaulika na ataendelea tena mbele. Ndio hayo tu ambayo kwa siku hii ya leo yanamuhusu mwanadada Hamisa Mobetto, kwa yale ambayo aliweza kuyaelezea jana katika 89 block ya Wasafi FM, akifunguka mambo mengi sana ambayo sisi hatuyafahamu mimi na wewe. Na cha muhimu sana ambacho kila mtu alishangaa ni kulingana na yeye alivyokanusha mambo yote ambayo yale yanaendelea katika mitandao ya kijamii yakimuhusu yeye hapo, kulingana na swala zima la kwamba yeye anatoka na Simon Msuva, alafu pia yeye ndio chanzo cha kufanya Elizabeth Michael kuamua kwa sasa hivi kutamka lile neno kwamba yuko single kwa sababu mpenzi wake Majizo ameanza kujisogeza karibu na Mobetto. Alafu pia kulingana na kile ambacho kilisemekana kwamba mama yake Hamisa Mobetto ndiye anayefanya mawasiliano na mpenzi wa Mobetto, akakanusha na kusema kwamba yeye kabisa hana mahusiano. Kingine pia cha muhimu ambacho mtazamaji wa Bongo Touch unatakiwa kukifahamu ni kwamba tu Hamisa Mobetto ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anajitahidi sana katika mambo yake, nikimaanisha kwamba kuleta maendeleo katika tasnia nzima ya sanaa hapa Tanzania, nikimaanisha kibongobongo. Na kikubwa zaidi ameweza kusema vitu ambavyo vinaendelea kwake yeye, huwa kila ukiona amepiga picha kwa mambo ambayo yalitokea kwamba siku hizi anahangaika, alivyoenda tena kule Marekani, anasema kwamba katika maisha huwezi ukaenda kufanya kitu na mtu, katika vitu anavyovifanya yeye ni lazima aweke kumbukumbu ya vile vitu anavyofanya. Ndio maana kuna picha nyingi ambazo akipiga na watu unakuta jinsia tofauti, lakini watu wanafikiria vingine ya kwamba ni mpenzi wake, lakini yeye amekanusha na kusema kwamba yeye hana mpenzi wala hahangaiki na wala bado hana mchakato, nikimaanisha kwamba bado hajafikiria kuwa kwenye mahusiano. Kwa sasa hivi yuko single, ana focus na kutengeneza maisha yake ya baadaye. Cha muhimu tu yeye anachokiona ni kupambana na kufika mahali ambapo yeye anaamini kuwa anatakiwa kufika, akimaanisha kwamba amesema anapenda sana mziki na hatoacha kufanya, hata kama vita anavyopitia ni vikubwa, lakini bado yeye ataendelea kuhustle na kufika pale ambapo anatakiwa kufika. Hayo ndio ambayo siku ya leo Bongo Touch wameamua kukusanyia wewe mtazamaji. Cha muhimu zaidi, ili usipitwe Na mastori yanayokujia kupitia Bongo Touch. Usisahau kutano notification, ikimaanisha kubofya alama ya kengele inayokujia katika skrini yako. Unakuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazokujia kupitia Bongo Touch. Ninayekukusanyia mastori yote haya na kukuletea hapa mezani sio mwingine, ni mimi Anita Mbise aka Aniana. Chao.